Ni wakati na siku nyingine tena, mtazamaji, tunakutana kwenye kipindi cha Serikali Mtandao. Lengo kubwa ni kukutanabaisha masuala kadha wa kadha juu ya matumizi ya TEHAMA hususan katika taasisi za umma. Na hii leo tunaongelea kuhusu mfumo wa huduma za serikali kupitia simu za mkononi, yani mGov. Mwenyeji wako ni mimi Musa Magali Enoch. Nikusihi pamoja kwa moja, ambatana nami. mGov umetengenezwa kwa lengo la kujumuisha huduma zote za simu za mkononi serikalini. Mfumo huu unatumia arafa, yani SMS, katika kutoa na kupokea taarifa na umeunganishwa na watoa huduma wa simu za mkononi nchini Tanzania: Vodacom, Airtel, Tigo, Halotel, TTCL na Zantel. Taasisi inaweza kutumia mGov kutuma SMS kwa wadau wake, yani push SMS, na pia inamwezesha mwananchi kupata huduma mbalimbali kama vile malipo ya serikali, afya, ajira, nishati, maji na kadhalika. Huduma hii inaitwa Pull SMS. Vile vile mGov inatoa huduma ya e-wallet inayomwezesha mwananchi kulipia huduma mbalimbali za serikali kupitia wallet account ya mtandao wake wa simu.
mGov hii ni mfumo ambao tumeutengeneza kwa ku focus kwenye uwezekano wa kuhakikisha kwamba huduma zote za serikali na zote zinazotolewa na taasisi za umma, zile ambazo tunaweza tukaziwezesha kupatikana kupitia kwenye simu ya mkononi, zinaenda kupitia kwenye mfumo huu. Na tunachokiona sasa hivi ukienda kwenye ile menu ni kwamba hizi ni huduma ambazo hadi sasa zinapatikana kupitia pale, lakini zinaendelea kuongezeka siku hadi siku kwa jinsi tunavyofanikiwa kuhuisha huduma ili iweze kupatikana kupitia kwenye mobile.
Tanzania Livestock Research Institute, wale wao wameshaingia kwenye mpango mzuri wa e-government wa kuweza kuwasiliana na wateja moja kwa moja kwa kutumia SMS kuelimisha. Zile taarifa zote za TALIRI unazipata kirahisi. Kwa hiyo tunao wafugaji kwa mfano wako kule Simanjiro, wengine wako kule Pwani, wengine wako Mwanza, Shinyanga, wanahabarishwa kwa mfano kwamba kuna ugonjwa fulani labda ambao umeingia, labda kama ni ECF, East Coast Fever au CPPB au ugonjwa wote ule. Kwa hiyo wafugaji wanaanza kupata tahadhari mapema. Sio hivyo tu, TALIRI walichokifanya wanapata pia taarifa kutoka kwa wafugaji. Kwa hiyo inaweza wakaanza kuonyesha kwamba kuna jambo fulani ambalo linasumbua. TALIRI watafanya utafiti, yale majibu ya haraka SMS, maana yake ni short messaging system, ka ujumbe kafupi kanatumwa kwenye mfumo, halafu wafugaji wanaelewa kwamba kwa tatizo hili kumbe jibu lake ni hili.
Sisi kama mfuko ni watumiaji wa mfumo huo. Kwa sasa tunautumia sana na tumekuja na kitu cha ziada ambacho kinatusaidia sana, mfumo wa SMS. Kwa sasa hivi kila mwanachama wetu anayekwenda hospitalini kabla ya kupata huduma ni lazima apate kibali maalum kwa maana ya authorization. Sasa system zote, hospitali zote wana mifumo ya TEHAMA kwa maana ya kompyuta. Kwa zile SMS inatumika kupitia forum hiyo hiyo. Kwa mwanachama wetu akifika akionyesha kadi, mtoa huduma anatumia *152*00, basi akiweza kwenda pale kama mtoa huduma ataingiza zile namba za mwanachama, itamwambia huyu ni mwanachama, ana michango, anastahili kupata huduma, atampa huduma. Hastahili, atamwambia bana hustahili kupata huduma. Swala ambalo linatusaidia sana kwa wale ambao hawajachangia, ina maana hawatapata huduma. Kinyume na zamani, angeweza kupata huduma, hastahili kupata huduma, tunakuwa tumeingia hasara kama taasisi.
Namba hiyo ya *152*00#, kuna taasisi mbalimbali za umma zinatoa huduma zake kwa wananchi kupitia simu za mkononi. Kwa hiyo hiyo namba ni iko wazi kwa taasisi zote za umma kwa huduma zote ambazo zinaweza kufikishwa kwa njia ya simu ya mkononi. Kwa tukichukua mfano wa mamlaka za maji kama vile DUWASA, kuna watu wanataka ankara, wanataka wajue wanataka kulipa shilingi ngapi na kama wanadaiwa hela za nyuma. Wao sisi tumeshashirikiana na DUWASA na mamlaka nyingi za maji, Wameshaingiza taarifa zao au wameshaunganisha mifumo yao na mfumo huu ambao uko katikati.
Tunakuwa na information nyingi, kunakuwa na makatizo ya huduma ya maji kutokana na breakdown mbalimbali, aidha ziwe za mabomba, ziwe za umeme. Tuna mfumo wa SMS ambapo tunawatumia wateja instantly, wanapata pale pale. Yaani tofauti na zamani ambapo inabidi uandike tangazo upeleke kwenye radio, radio nao wapange muda wa kukutangazia. Lakini tunapokuwa tunataka kutuma ya ujumbe wote kwa wananchi sasa hivi kwa kutumia mfumo wa SMS, unakuwa ni pale pale na mwananchi anaupata pale pale, iwe ni weekend, iwe ni muda ambao ni sio wa kazi, lakini mwananchi anaweza akaupata akajua nini kinachoendelea. Hiyo imeturahisishia sana na imetuokolea cost pia, sababu wakati mwingine kama unavyoelewa tulikuwa unaenda, inabidi uende wakati mwingine ukatangaze kwenye gazeti, lakini kwa sasa hivi kila mwananchi wetu, kwa sababu wateja wetu wote tuna namba zao za simu. Kuna taasisi chache tu ambazo kwa kutokana na nature operations zake ndio inabidi tuwafikishie taarifa ambazo ni physical, lakini kimsingi wateja wetu wengi ni wa majumbani, ni wa kawaida asilimia 95. Kwa hiyo wote tuna namba zao, kwa hiyo tuna uwezo wa kuwatumia na wakapata information instantly, na tukawaambia nini ambacho ujumbe ambao tunataka kuwafikishia, inakuwa rahisi kuwafikishia.
Tunawafikia wafugaji zaidi ya 40,000, tofauti na labda na zamani ambapo inabidi uandike barua au upige simu za mkononi, zile simu za mezani wakati huo. Sasa hivi tunapata urahisi kwa sababu tukiwa na message au ujumbe ambao tunafikiri labda uwafikie wafugaji ni muda wa sekunde chache tu. Kwa mfano labda tunataka kumwarifu mfugaji ni kipindi cha kuchanja mifugo yako, ni kipindi cha kuogesha mifugo, ni inakuwa rahisi kuliko na inafikia mapema.
Kwa kupitia mfumo huu inaweza ikasambaza SMS kwa pamoja kwa kuwafikia wafugaji labda 8,000 kwa mkupuo. Inakuwa ni rahisi kwa sababu unapotuma message moja ikaenda kwa watu ambao wako kwenye mitandao ya simu tofauti, lakini yote inaenda kwa pamoja. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi sasa TALIRI kuwafikia wadau kwa mkupuo, na inakuwa imetoa taarifa mbalimbali sasa.
Mfumo huu wa Gov SMS umesaidia sana kuboresha mfumo mama wa Medical Council kwa sababu umeongeza ubora kwenye eneo la kuhakikisha kwamba zile hatua mbalimbali zinazochukuliwa za kupashana taarifa zinakwenda kwa haraka. Ukilinganisha na zamani, mtu ambaye alikuwa anafanya maombi alikuwa analeta anaacha maombi yake. Lakini yale maombi ni mpaka labda apige simu kuja kuuliza kwamba hivi ni imefikia hatua gani ombi langu, au kuna kitu fulani ambacho nimekileta kinakwenda kwa hatua gani. Mfumo huu kwa sababu umeunganishwa moja kwa moja na mfumo mama sasa wa MCTIS, unawezesha sasa through kupitia njia ya ambayo ni ya automated, ambayo ni moja kwa moja kutoa taarifa ya hatua zinazoendelea. Kwa hiyo kumpa taarifa muhusika kwamba ombi lako limefikia hatua hii. Hiyo ni moja, lakini imewezesha sasa kutoa taarifa zile za ujumla. Taarifa za ujumla ambazo zinahusisha nini kinachoendelea kwenye baraza. Kwa hiyo unaweza ukachagua aina fulani ya wanataaluma and then ukawapa hiyo taarifa.
Mfumo huu una faida nyingi sana, kama wanavyoeleza wakurugenzi wakuu wa taasisi mbalimbali za umma juu ya matumizi na faida za mfumo huu wa mGov.
Huduma hii ina faida kubwa sana. Kwanza, inamwezesha mwananchi kupata huduma kwa kupitia simu yake ya kiganjani mahali alipo. Kwa maana hiyo, tumemrahisishia mwananchi, tumemuondolea gharama ya ulazima wa kwenda kuifuata huduma hiyo, lakini pia tumerahisishia serikali na taasisi ya umma kutoa huduma ile kwa mwananchi husika kwa haraka na pia kwa gharama nafuu.
Message system ambayo tulichukua e-government, tulikuwa tukitoa maelezo, kubadilishana habari na kueleza mfanyakazi kinachoendelea. Ile ni muhimu, na kila linapotokea tukio kubwa basi tutumie huo utaratibu. Kwa tunashukuru e-government kwamba unaweza ukafikia watu 3,000 ndani ya sekunde moja.
Mfano sasa hivi mwanachama sio lazima aje ofisini kwetu kujua kadi yake imefikia hatua gani.
Akitumia hiyo tu anajua sasa kadi yangu iko sehemu fulani, kadi yangu iko tayari, basi anakwenda kuchukua kadi yake. Kwa hiyo nayo mojawapo imepunguza usumbufu, imepunguza mrundikano kwenye maofisi yetu. Zamani kwa ukifika unaweza kukuta kuna watu wengi. Unakuja kuuliza ngine, nimekuja kuuliza kitambulisho changu imefikia wapi? Nimekuja kuuliza kadi yangu imefikia wapi? Nimekuja kuuliza hiki. Kwa hiyo ile swala la maulizo imetoka karibu sana na mwanachama, kikubwa ambacho inatusaidia kwenye kuwahudumia. Wasihitaji kuja mpaka ofisini kwetu, wanapata huduma wakiwa pale pale. Ya kwa upande wa gharama inaokoa vitu viwili. Kuna gharama ya muda na gharama ya fedha. Kwa maana hiyo, kwa kutumia SMS una uwezo wa kuwafikia wanachama wote kwa wakati mmoja bila hata yeye kuja, bila hata kuuliza. Kama una taarifa yoyote unaweza kumwambia, au kama yeye akitaka kitu chochote anakipata kwa mara moja. Kwa hiyo kwa maana ya muda inatuokoa, lakini pia kwa maana ya gharama ya fedha sababu huhitaji tena kumwandikia barua mwanachama kwamba kadi yako sasa iko tayari, njoo uichukue. Hapo umetumia karatasi, umetumia wino, umetumia muda kuifunga na kuipeleka. Lakini sasa yeye mwenyewe anaweza kaingia kwenye menu nyota 152*00, akaingia pale kwenye huduma za afya, akaingia NHIF, yeye ni mwanachama, akaingiza namba yake, anauliza nini, yote kamwambia.
Kwa hiyo imeturahisishia sana na mimi kwanza kwa maana ya kutoa information na ambao information kwa muda mfupi kwa watu wengi zaidi, lakini pia gharama imekuwa ndogo tofauti na ambavyo tulikuwa tunafanya kipindi cha nyuma. Sasa hivi ndio maana uwezo kukuta magari yetu yanazunguka sana mitaani kupiga piga kelele kuhusu issue yoyote. Kwa hiyo issue nyingi tunawaambia kupitia mitandao yetu, hata kuwakumbusha kuhusu malipo, kuwaambia kwamba bili zimeshatoka, ambaye hajapata labda aweze kuwasiliana na sisi. Hiyo sasa hivi imekuwa kwetu ni rahisi sana.
Imeweza sasa kufanikisha kujitangaza kwa urahisi. Lakini ya pili ni kutoa taarifa ya matokeo mbalimbali au kuhawilisha teknolojia mbalimbali, yani technology transfer. Inakuwa sasa ni rahisi kwa taasisi ya utafiti wa mifugo kutransfer different technologies ambazo inazifanya au matokeo ya utafiti kuwafikia wadau kwa haraka sana.
Umeboresha zaidi kwa kuhakikisha kwamba sasa unaweza ukapeleka jumbe zile za pamoja, aidha kuwakumbusha watu. Watu wana majukumu mengi, majukumu mengi ambayo utakuta kwamba inawezekana alikuwa na wajibu anatakiwa kuutekeleza, kuna ada alikuwa anatakiwa kulipa, kuna kitu alitakiwa kufanya, lakini imeshindikana. Kwa kutumia mfumo huu wa SMS unaboresha sana sasa kuhakikisha kwamba unaweza ukapeleka zile jumbe za pamoja kwa kuweka katika mfumo huu, na kwamba unazitime tu kwamba ni baada ya muda fulani peleka ujumbe fulani. Kwa hiyo watu wanaweza wakakumbushwa na kujua kwamba hichi kinatakiwa kufanya.
Baada ya kuanza kutumia huu mfumo, tumewawezesha wanachama wetu waweze kupata huduma hizi pale walipo. Na uzuri wa huu mfumo sasa, unafanya kazi kwenye simu zote. Kwa hiyo wanachama wetu hawana haja sasa ya kuwa lazima niwe na simu ambayo ni simu janja ambayo ina kiwango ambacho ni cha juu zaidi na labda gharama yake ni kubwa. Anatumia simu ya aina yoyote ile kuweza kuaccess huu mfumo, anaweza kutumia. Kwa anaomba kumbukumbu za malipo, anaweza kulipa kwa njia ya mtandao pale alipo na akaendelea kupata huduma. Imemsaidia mwanachama na imesaidia pia kwetu kuondoa ule msongamano wa watu ambao wangeweza kuja kwenye ofisi zetu. Jambo la pili, tunatumia ujumbe mfupi wa simu kutoa taarifa kwa wanachama wetu kwenye mambo mbalimbali. Hizi taarifa tulitakiwa tuwaandikie barua, jambo ambalo unaliona linachukua muda kwetu sisi wenyewe kuandika hizo barua na pia gharama kwa ajili ya kumtumia huyu mwanachama wetu barua. Lakini kumbe anachohitaji mwanachama ni taarifa ndogo tu ambayo tunamueleza labda umewasilisha ombi lako la kuomba kitambulisho cha bima ya afya, unahitaji uje uchukue tarehe fulani ndio kitakuwa tayari. Hilo hatuhitaji kumwandikia barua, tunamwepushia yeye usumbufu ambao angeweza kuanza kututafuta labda, au angeanza kutembelea ofisi zetu. Lakini kwa ujumbe huu mfupi tu tunakuwa tumeondoa ule usumbufu wote kwa mwanachama.
Mtazamaji, umejionea mwenyewe matumizi ya mfumo wa huduma za serikali kupitia simu za mkononi mGov, na pia umeona jinsi mfumo huu unavyofanya kazi. mGov ni salama na taarifa zinazopatikana katika mfumo huu zinaweza kutoka serikalini kwenda kwa wananchi au kutoka kwa wananchi kwenda serikalini kupitia namba 15200.
Kwa kutumia hii bulk SMS system, faida tunaipata ni kwamba Kwanza ni uharaka wa utumaji wa SMS. Kwa kutumia system hii, SMS moja inaweza ikawafikia wateja wetu wote ambao ni zaidi ya 40,000 kwa haraka kuliko hapo awali ambapo tulikuwa tunatumia ujumbe wa karatasi. Lakini sasa hivi ni mtandao tu, hamna haja ya kuprinti, unatuma tu kwa njia ya mtandao.
Kitokea mteja kwa muda wote anataka kujua ankara yake au alipata ankara yake ya mwezi husika, alafu kuna namna moja au nyingine akaifuta au amelipa au yuko sehemu yote, yuko mbali, anajua bili yangu mimi, au amebadilisha namba ya simu, simu yake ilipotea. Sasa sio wakati na hajaja huko kubadilisha namba ya simu, anataka kujua ankara yake au anataka kujua deni lake kwa muda ule, anatakiwa kufanya yafuatayo. Ataingia, atabonyeza *152*00 reli, itatokea. Huu ni mfumo ambao unatumika na serikali. Baada hapo ataenda namba 6, atachagua maji. Maji. Akishachagua namba 6 maji, zitakuja mamlaka zote. Bahati nzuri mamlaka ya maji Dodoma ni namba 1. Kwa hiyo atachagua namba 1, ataipata Dodoma. Akishachagua namba 1, itakuja namba 1 tena ambayo itamtaka kama anauliza ankara yake au anataka kulipia. Hana, amepoteza control number, anataka kulipia, atabonyeza namba 1. Akishabonyeza namba 1 itamwambia sasa utakatwa kiasi cha shilingi 100 kwa ajili ya huduma hii, ataconfirm. Akishakubali ataingiza akaunti namba yake. Akishaingiza akaunti namba yake, sasa atajibiwa kwamba umeomba akaunti fulani na deni lako ni shilingi kadhaa na namba ya malipo hii hapa, itamtumia mteja. Mteja mwingine anaweza kama amelipa, wateja wengine wanakaa nyumba wako 4 5, anamwambia mwenzako bwana, kila mmoja anaenda kulipa. Akilipa anapata message yake. Mwingine naye anaweza taka kujua hivi hela tulizochangia zile mwenzetu amelipa, ataingia kwenye mfumo atajua ni kweli tulilipa. Kwa hiyo ina matumizi mengi, lakini mfumo huo mteja atalipia. Analipia kwa sababu gani? Kwa sababu tulishamtumia bili, tulishamtumia ankara yake. Kwa hiyo hizo anataka kujua kiasi cha pesa anachodaiwa kwa muda ule. Hiyo mfumo pia unaweza kumsaidia hata kama mteja hana uhakika kwamba malipo amefanya kwenye akaunti yake, bado anaweza baada ya kulipa akaingia kwenye mfumo akauliza, nilikuwa nadaiwa, mathalan mteja alikuwa anadaiwa shilingi 150,000, amelipa shilingi 100,000, maana yake anadaiwa shilingi 50,000. Anataka kuona kweli hiyo hela imeenda kwenye akaunti yake. Akiuliza mfumo baada ya kufanya malipo, mfumo utamrudishia kwamba okay, umelipa shilingi 100,000, sasa unadaiwa shilingi 50,000. Kwa hiyo unasaidia vitu vingi sana na unasaidia kupunguza malalamiko ya wateja.
Nitolee tu kwa mfano, mwezi uliopita kuna madaktari wengi sana ambao walikuwa bado hawajarenew leseni zao pamoja na wengine kuweza kuupdate tu taarifa zao kwenye mfumo. Na kwa sababu taarifa zao, namba zao za simu tayari tunazo, tukawatumia ujumbe kwamba wale wote ambao usajili wao umeexpire, hawajarenew leseni zao, wanadaiwa, wanatakiwa wafanye 1 2 3. Baada ya kupata tu ule ujumbe, ndani ya wiki moja karibia wote walikuwa wamefanikisha hilo zoezi. Kwa hiyo sasa unaona kwamba huo ujumbe kwa kutumia SMS umerahisisha sana. Kwa hiyo hata kama daktari alikuwa busy anatibu nini, akishaona kwamba ujumbe umeingia kwenye simu yake, hawezi akaacha, lazima achukue afanyaje, asome. Kwa hiyo unakuta ni kitu ambacho kimesaidia sana katika kurahisisha masuala mazima ya utendaji kazi wa baraza.
Mfumo huo sasa unatuwezesha sisi kutuma ankara mteja kwa kutumia, mteja atapata message yake, ujumbe ukieleza jina lake, mita namba anayetumia, akaunti namba, matumizi ya maji aliyotumia toka sisi mamlaka ya kwetu tulivyosoma. Atapata hiyo message na namba ya kulipia. Akishapata namba ya kulipia, mteja anaenda kulipa kwa kutumia mifumo mbalimbali. Anaweza kulipa kwa kutumia simu, aidha Tigo Pesa, M-Pesa au Halotel Money, au anaweza kalipa benki. Kwa hiyo mteja hana namna yote ya kuweza, analipa kokote alipo. Hata kama yuko nje ya Dodoma atapata ankara yake na ataweza kulipa kokote aliko.
Kuna taarifa nyingi ambazo unaweza ukazipata kwa kupitia hata kwenye simu ya mkononi.
He? Tunatakiwa tukacheki afya zetu tena bure.
Nyota 152*00#. Ukishaenda pale, nenda moja kwa moja pale utakuta NHIF. Sasa kwenye NHIF kuna mambo mengi unaweza ukaulizia kuhusu Kadi yako na mambo mengi zaidi. Na hii imeturahisishia kwa maana ya kwamba taarifa ambazo mwanachama anazozipata pale zinamrahisishia hata ilikuwa mtu apande basi kutoka Bahi kuja huku, aje hapa aulizie tu, jamani, mimi kadi yangu iko tayari? Lakini kwa kupitia kwenye mfumo ule tayari tu mambo, yani unarahisishiwa. Ina maana kwamba utakuwa utajibiwa kwa kupitia kwenye huo mfumo wetu wa SMS alert.
Mfumo huu umesaidia kuboresha utoaji huduma kwa ujumla. Huduma tunazozitoa sisi ni kwenye business process, kwenye ule utaratibu wa kawaida wa utendaji wa kazi wa council. Kama nilivyosema, mtu anatuma maombi. Kwa hiyo anapotuma maombi, maombi yanafanyiwa kazi. Kwa hiyo sisi tuliona njia nzuri ya kufikia watu wengi ni kwa kutumia SMS. Hapo hapo, kwa sababu mfumo wetu utatuma message na hapo hapo yeye ataiona message, na kwa watu wengi SMS ni kitu ambacho kwenye simu yake ni moja katika zile tunasema ni basic function, kwa hiyo anakiangalia kila wakati. Kwa hiyo hiyo imeboresha huduma ya kumfikia kwenye moja kwa moja na kumpa taarifa. Baada ya hapo kuna ku dispatch. Mfumo huu unatumika sasa kutoa taarifa. Cheti chako kimeshatoka kwenye ofisi, kimekwenda kwenye ofisi, kipo mikononi mwa tunasema wasafirishaji. Msafirishaji ameshafikisha kwenye eneo husika. Sasa unaweza kwenda kukichukua. Na kwa kutumia utaratibu huo huo kuweza kumkumbusha mwanataaluma sasa kwamba from time to time kwamba cheti chako kiko mahali fulani, sasa unatakiwa uende ukakichukue. Na hata kumueleza kwamba anaweza kufanya nini kuhakikisha kwamba anachukua. Kwa hiyo huo utaratibu wote huo umefanywa kuwa rahisi sasa kwa kutumia SMS.
Tunawafikia wadau au wafugaji wengi kwa wakati mmoja. Kwa mfano, tunao kwenye mfumo wetu tunao wafugaji zaidi ya 20,000 kwenye mfumo. Lakini tunapopeleka taarifa za mkononi, za simu za mkononi, kwanza tunawapelekea ujumbe wafugaji hao kwa mara tatu kwa wiki. Kwa hiyo ni vigumu sana kwa kawaida kuwafikia wafugaji zaidi ya 20,000 kwa wakati mmoja au kwa wiki moja. Lakini kupitia mfumo huu wa serikali kwa SMS tumeweza kuwafikia kwa kuwapa taarifa na elimu kwa wakati mmoja na kuwafikia wafugaji wengi zaidi.
Tumeona jinsi taasisi za umma zinavyotumia mfumo huu kuwafikia wadau wake kwa haraka na kwa gharama nafuu. Je, taasisi yako inatumia mfumo huu wa mGov? Kama bado, inangoja nini?
Kwa zile taasisi ambazo bado ziko nje ya mfumo kama huu, washauri sana na wao pia wajiunge, wataona faida yake kwenye namna ya kufanya mawasiliano ya karibu na wadau wake wa karibu. Mimi nazungumza kuhusu wanachama sababu ndio mdau namba moja wa kwangu, lakini mwingine anaweza kuta ni taasisi ya ugavi, wale watu ambao wanakuja kununua vitu kwao, ni rahisi kuwafikishia ujumbe na ikapunguza kuandikiana barua, ikapunguza kurundikana ofisini, kwa kuta wale wadau wako wote wako tayari na taarifa zile muhimu ambazo wangependa wao wazifahamu. Kwa nashauri sana wajiunge, na sisi ni sehemu ya mashuhuda wa yale mazuri ambayo tunayapata kupitia mfumo huo.
Niwahamasishe kama kuna taasisi kama yetu ambayo inataka kupeleka taarifa na elimu kwa wafugaji au kwa wakulima, ni vizuri wakatumia hii huduma, kwa sababu kwanza inawafikia wafugaji au wadau wengi kwa wakati mmoja. Lakini pia mimi kwa uzoefu wangu kwa miaka hii nadhani ni huduma ambayo ni gharama nafuu.
Wito wangu kwa kweli ni kwamba wasiwe na fear of unknown kwamba kuna mfumo unakuja. Hapana, sisi tumeshajaribu, waje wajifunze kutoka kwetu. Tuko tayari kwenda kuwapa, naweza nikasema darasa. Mimi sio mtu wa eGA, lakini kwa huduma ambazo nazipata naweza tukawapa mamlaka kubwa hizi ambazo tumeshaingia katika mfumo, tukawapa darasa namna inavyofanya kazi na wakaweza kuimprove operations zao kwa kiasi kikubwa sana.
Wote wafanye hima kuhakikisha kwamba wanaweza kupata huduma hizi. Kama nilivyosema kwamba kuna kwanza kupunguza nafuu ya gharama, lakini pili kuongeza ufanisi wa taasisi katika kutekeleza majukumu yake, kwa maana ya kwamba inapunguza ule Kudurufisha majukumu.
Katika mawasiliano ya mtandao ni namba. Kwa hiyo Mamlaka ya Mawasiliano imetenga namba ambazo imezipa eGA kama msimamizi. Kwa hiyo mdau mwingine yeyote yule wa serikali ambaye anataka kutoa huduma za serikali mtandao, kama ilivyokuwa huko zamani walikuwa wanakuja Mamlaka ya Mawasiliano na kuziomba zile namba, sasa hivi usimamizi wote ule umepelekwa eGA. Kwa hiyo eGA inatumia nafasi ile kuweza kuona kwamba ina hiyo rasilimali nyingi kiasi gani na kuweza kuzihamasisha sasa taasisi nyingine za serikali kuweza kutumia fursa ya rasilimali ile ili kuweza kutoa huduma kwa wananchi.
Ndugu yangu, yani mimi nashindwa kuelewa kabisa, kwa sababu unaweza ukaenda huku ukapewa taarifa tofauti, unaelewa? Alafu na
Bwana, nimechaguliwa kupata mkopo kujiunga na elimu ya juu.
Na mimi nimetumia meseji hiyo hiyo.
Wow, wife, bei petroli imeshuka.
Eh? Ha, na mimi umenitumia meseji hiyo hiyo.
Sasa hii inawezesha taasisi ya serikali kuweza kuwafikia walengwa wengi kwa wakati mmoja kwa kuwatumia ujumbe mfupi. Imekuwa reserved namba 152 kuanzia 00 mpaka 99 kwa ajili ya matumizi ya serikali. Kwa hiyo taasisi za umma zinazohitaji hiyo huduma zinakuja, tunaangalia wanachohitaji kufanya, halafu wanaruhusiwa, wanaenda kulipia TCRA, wanapewa hiyo namba.
Pasi na shaka mengi umeyafahamu kuhusu mfumo wa huduma za serikali kupitia simu za mkononi mGov, uliosanifiwa, uliobuniwa na kutengenezwa na Mamlaka ya Serikali Mtandao kwa kutumia wataalamu wa ndani. Sambamba na hayo, pia mGov inahudumia watu wengi kwa muda mfupi, inaokoa muda na gharama. Huduma zake ni salama na za kuaminika, na pia inawafikia watu wengi kwa urahisi, hususan wale wanaoishi katika maeneo yasiyofikika kwa urahisi. Na hapa ndipo tumefikia mwisho wa kipindi hiki cha Serikali Mtandao, ambapo hii leo tumeangazia mfumo wa huduma za serikali kupitia simu za mkononi mGov. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Musa Magali Enoch. Asante kwa kufuatana nami na kwa heri kwa sasa.